Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Yesu. Haleluya. Leo ni siku ya furaha. Leo tunasherehekea uponyaji wa dada yetu na mama yetu Lucy Ngala.
Haleluya.
Kwa hivyo huna sababu yoyote ya kukasirika, kwa sababu uwepo wa Bwana uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na haijalishi wewe ni nini unapitia, kupitia ushuhuda wa Lucy Ngala, wewe pia amini katika jina la Yesu Kristo na itakuwa vyema kwako.
Ndio. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tuko hapa kuungana na kijiji cha Pindukiani ili tukaweze kumtukuza Bwana kwa yale ambayo ameyatenda katika boma hili, ili kupitia huu uponyaji basi hichi kijiji chote cha Pindukiani kijue kwamba kweli kuna Mungu mbinguni na ameshuka kutusaidia.
Ndio. Amen. Haleluya. Ehe. Ndio. Amen. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Yesu. Wapi vigelegele na shangwe kwa Yesu? Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo sisi leo hatuna biashara nyingine ila tu ni kumshukuru Mungu na kumsifu kwa kila ambacho amekitenda.
Amen. Amen. Asante.
Na ninajua kuna wengine mko hapa na ninaamini mkitoka hapa kupitia kwa hii sherehe, kupitia kwa ibada ya shukrani, Bwana pia anaenda kukumbuka na akusaidie.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacheni wapatie mfano.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Niko na nyanya yangu hapa. Naweza kuniruhusu?
Nakuruhusu hata watu wako hao wanataka uwatambulishe kwa umati.
Haleluya.
Anza na nyanya yako.
Kuja nyanya yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnamwona huyu nyanya? Huyu nyanya na huyu mponya wa Bwana ni mtu na mwanao.
Ndio. Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mtoto wa dada yako,
Ndio.
mkaza mwana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kupitia huu uponyaji wa Lucy Ngala umesaidia huyu nyanya yangu.
Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya huyu nyanya, kupitia kwa ushuhuda wa Lucy, Jilore inaokoka.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tulikuwa na wageni 7 kwa sababu ya huyu mama.
Ai!
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kusherehekea muujiza wa mwenzako basi ni sawa sawa na kukaribisha muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nimetangulia kusema ya kwamba haijalishi ni nini unapitia. Huyu mama tukiwa Menengai anasema hata kama bado sijapona, lakini kwa sababu ya huyu mama tulikuja naye gari moja, akiwa haoni na sasa anaona, hiyo imenitosha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata kama bado baba hajanikumbuka, lakini kwa sababu ya huu uponyaji wa huyu mama ninamjua vizuri, hiyo inatosha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru Mungu kwa sababu zile shida alizokuwa nazo tangia toke Menengai, ni shahidi, wanawe ni mashahidi, walikuwa hawakuja, wengine wanakuja, na leo tumekuwa na wengine, na kuna wengine wamesema Jumapili wanakuja.
Ndio. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ni mubomu, Mulungu ani muzo na Mulungu anadima, anamba ni uyirani na mininda uyira, ni hali na mindahika ni asaidie. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, ukisoma kitabu cha Zaburi mlango 46 mstari wa kwanza ya kwamba Mungu kwetu sisi ni nguvu na ni mwamba na msaada unaoonekana tele wakati wa mateso.
Ndio. Ndio. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na ukisonga songa hapo mbele mpaka mlango wa 50 mstari wa 15, anasema katika shida zenu niiteni nami nitaitika, nitakuja kuwakomboa ili mniabudu.
Ndio. Niiteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumeleta msaada leo.
Amen.
Kama una shida, Kupitia ushuhuda wa Lusingala, Bwana Mungu wa mbinguni, leo imeisha.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi, mkiniachia niongee naweza kuongea hata jioni, maana ushuhuda wa Yesu tuko na mambo mengi.
Tambulisha, tambulisha familia, tambulisha familia.
Haleluya.
Askofu, tambulisha Jilore yote.
Wale wamekuja pamoja nami,
Familia ya Jilore yote.
wale wa Jilore wametembea pamoja nami wakuje.
Njooni nyote.
Wakati niliwaambia tunaenda kusherehekea muujiza Jilore, haleluya. Wakati niliwaambia tunaenda kwa kusherehekea muujiza wa Lusingala, wakasema hatutabaki. Karibuni. Kuja kuja nyanyangu.